the criminal justice system if needed.
Wanawake wengi hupendelea kuvaa mapambo mbalimbali haswa herini na mikufu ili kuongeza mvuto, lakini wengi wanadaiwa kutozingatia mtindo wa nguo, rangi ama maumbile ya miili yao, hali inayoacha nguo zimewavaa. Katika makala ya wiki hii ya Ulimbwende, Fatma Bugu anaangazia mapambo hayo na mambo ya kuzingatia kwa muonekano nzuri zaidi.
Tuna deal na both male na female kind of jewelry, but sana sana tumemeja na nini jewelry ya wanawake kwa sababu hiyo ndio inatembea sana. Tunatengeza mikufu, that is necklaces, bracelets, pete, tunatengeza vipuli. Vipuli pia tunatumia beads aina tofauti tofauti, kuanzia stones, yani mawe, precious stones, semi precious stones, pearls. Watu sasa wanatengeza hata mikufu na mawe zenyewe. Unachukua hata mawe zenye ziko na health benefits ama zinaleta positiveness. Wakati ushatengezea bibi harusi kitu na kikakuwa kizuri, unaona anaenda akielezea wengine. Pia traditional weddings, wenye wanafanya hizi za kitamaduni, hizi za kwenda ofisini, just something simple yenye mtu anataka kwenda ofisini nao, kama ni vipuli na mkufu. Weekend wakati mtu anataka kwenda out, unaenda date na mtu wako, pia tuko na that kind of jewelry selection. Si kila mtu anakuanga na ile fashion sense, eh? So kitu ya kwanza which I do as an extra service, nauliza huyo client, mteja, na ni nguo gani utakuwa vaa, rangi gani, atanielezea, atanitumia hata picha, itakuwa design gani, kwa sababu kuna kama unakuta kama hii off shoulder, kuna hii inaenda na accessories mingi sana, but unakuta kama nguo ya kuja mpaka huku juu, kuna utavaa mkufu ya nini aje mwili, cause kuna accessories zingine ukiwa mkubwa ukijaza sana inakufanya unakaa mkubwa zaidi. Alafu sasa wafupi pia hawezi vaa ndefu sana. Kuna accessories zingine kama uko mweusi sana ukivaa hazionekani. Kuna wateja kadha wa kadha wenye wana reaction ya certain types of metals, eh. Sijaona mtu mwenye ako na allergies ya beads, ni zile vyuma kama tuseme hii. Sasa watu kaa hao tunakwanga tuna customize kama ni silver hooks, pure silver hooks ama pure gold hooks. Wengine si hypersensitive, hawakui allergic kwa brass hooks. Alafu kuna pia stainless steel nini, ama at the end of it all I go plastic way, kuna plastic hooks pia. Wenye wanajua value ya handmade things, eh? Vitu zinatengenezwa kwa mkono, huwa hata uambie bei ghali kiasi gani, na wanajua ni kitu yenye watavaa na hawataiona.